الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله: الحساب والميزان. يقول: وبعد البعث محاسبون ومجزون بأعمالهم، والدليل قوله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Baada ya kufufuliwa watu ni wenye kuhisabiwa na ni wenye kulipwa kwa amali zao, na dalili ni maneno ya Allah mtukufu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Liyajziya alladhina asau bima amilu, ili awalipe wale waliofanya maovu kwa vile walivyofanya. Wayajziya alladhina ahsanu bilhusna, na awalipe wale waliofanya mema, awalipe pepo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: min a'mali yaumi al-qiyama al-hisab wal-mizan, katika amal za siku ya Kiyama ni hisab na mizan. Alhisabu bimaana munaqashati ahli al-maasi, kuwanakish watu wa maasi. Falmuslimuna ala aqsamin yawma alqiyama, Waislamu wanagawanyika vigawanyo kadhaa siku ya Kiyama. Alqismu alawwal minhum man la yuhasabu, kuna katika wao ambao hawatahisabiwa. Wayadkhulu aljannata bila hisabin wala adhab, na wataingia peponi bila kuhisabiwa wala kuadhibiwa. Kama fi hadithi 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhab, kama ilivyo katika hadithi ya wale watu 70,000 watakaoingia peponi bila kuhisabiwa wala kuadhibiwa. Alqismu thani minan nas man yuhasabu hisaban yasira, kuna atakayehesabiwa hisabu nyepesi. Wa huwa al-ardhu faqat, la yuhasabu hisaba munaqasha wa innama yuhasabu hisaba ardhin faqat. Hisabu yenyewe ni ardh, ni ile kuoneshwa zile amali zake peke yake, hata hisabiwa hisabu ya kunakishiwa na kuulizwa maswali. Innama yuhasabu hisaba ardhin faqat, atahesabiwa hisabu ya kuoneshwa tu zile amali zake alizokuwa akifanya. Wa hadha aidan mina suada, huyu pia ni katika watu wema. Qala taala: fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, huyu atahisabiwa hisabu nyepesi na atarudi kwa jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye furaha. Huyu pia hataadhibiwa. Alqismu thalith man yuhasabu hisaba munaqasha, sehemu ya pili ya watu siku ya Kiyama ni atakayehesabiwa hisabu ya munaqasha, kunakishiwa. Wa hadha tahta alkhatar, na huu yuko chini ya hatari. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man nuqisha alhisaba udhib, atakayenakishiwa hisabu ataadhibiwa. Kwa hiyo huyu pia yuko chini ya hatari, huyu ambaye atahisabiwa hisaba munaqasha. Amma alkufar, hao ni Waislamu. Amma alkufar, ama makafiri, faqad ikhtalafa alulamau fihim, maulamaa wamekhtalifiana kwa makafiri. Hal yuhasabun au la yuhasabun, Je, watahisabiwa au hawahisabiwi makafiri? Hapo pana ikhtilafu baina alulama. Famin alulamai man yaqul, kuna katika maulamaa wanaosema innal kuffara la yuhasabun, makafiri hawatahisabiwa, liannahum laysa lahum hasanat, kwa sababu hawana mambo mema, hawana thawabu, hawana mambo mema yani yanayokubalika. Wa innama yudhhabu bihim ila an-nar, isipokuwa watapelekwa moja kwa moja. Annahum laysa lahum hasanat, kwa sababu hawana hayo, hawana thawabu wala hawana mambo mema. Wa min al-ulamai man yaqul innahum yuhasabuna hisaba taqrir, ay bi'a'malihim wa kufrihim wa ilhadihim thumma yudhhabu bihim ila an-nar. Kuna katika maulamaa wanaosema hao makafiri watahesabiwa hisaba takrir, hisabu ya kuthibitisha zile amali zao mbaya walizokuwa wakifanya na hisabu ya ukafiri wao na ilhadi yao, kisha watapelekwa motoni. Kwa hiyo kuna kauli mbili za maulama kuhusu makafiri. Hiyo ni upande wa hisabu. Wal mizan, na mizan maanahu al-alatu allati tuzanu biha a'malu al-ibad, ni chombo ambacho kitapimiwa amali za watu. Tudau alhasanatu fi kiffa wasayiatu fi kiffa, zitawekwa thawabu katika upande fulani, upande mmoja, na madhambi yatawekwa katika upande mwingine. Kifa ni vile vitu vinavyokuwa katika mizani. Mizani inakuwa hivi, huku kuna kifa na huku kuna kifa, sio mizani kama hizi za kilo hizo upande mmoja tu, hizo ni pande mbili, huku kuna kifa na huku kuna kifa, ndiyo hiyo mizani. Qala taala faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum, ambao mizani zao zitakuwa nzito, hao ndio wenye kufaulu, na ambaye mizani zake zitakuwa hafifu nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale ambao wamezitia hasara nafsi zao. Fa idha thaqulat as-sayyi'atu khasira al-insan, yakiwa mengi yale madhambi, yakiwa mazito yale madhambi, hapo mtu amepata hasara. Wa idha thaqulatil hasanatu rabiha al-insan, na yakiwa nzito zile thawabu, hapo mtu ndipo amepata faida. Hadha almizan mizanul a'mal, hii ni mizani ya amal. Amal ndizo zitakazopimwa, zile amali nzuri na mbaya. Na kuna nusus nyingine zinazoelezea kwamba ni mtu mwenyewe atapimwa, mtu mwenyewe atapimwa. Mtu mwema atajulikana kwa wema wake na mtu muovu atajulikana kwa uovu wake, lakini mtu mwenyewe atapimwa. Na kuna nusus nyingine zinazoelezea kwamba vile vitabu vyao ndio vitakavyopimwa. Vitabu vya amali ndivyo vitakavyopimwa, kama inavyojulikana kwamba kila mtu ana kitabu chake kimeandikwa amali zake. Sasa kuna nusus nyingine zinazoelezea kwamba vile vitabu vile ndivyo vitakavyopimwa, hivi vya amali njema, hivi vya amali mbaya. Wasema hadha almizan mizanul a'mal, hii ni mizani ya amal, ndiyo iliyoelezewa hapa. Kadhalika man utiya kitabahu biyaminihi fahisabuhu yasir, kama hivyo mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia hisabu yake ni nyepesi. Wa man utiya kitabahu bishimalihi fahisabuhu asir, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto hisabu yake huyu ni nzito. Wasayara alahwala Wal akhtara jasima, ataona vile vituko vile vya siku ya Kiyama, vitisho vya siku ya Kiyama na hatari, na hatari ataziona kubwa. Wa min khatarin ila khatarin fi mawaqifi alqiyama, ataona hatari kwenda kwenye hatari nyingine katika mawaqifu ya siku ya Kiyama mtu huyo. Walhisab walhashr, hadhihi umurun haila lau fakkarna fiha, kuhesabiwa, kukusanywa watu, haya ni mambo yenye kutisha lau tutayafikiria. Thumma qala Sheikh rahimahullah, wa man kadhaba bilba'thi kafar, mwenye kukadhibisha kufufuliwa watu huyu amekufuru. Man kadhaba bilba'thi kafar, na mwenye kukadhibisha kufufuliwa amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wamedai wale waliokufuru kwamba hawatafufuliwa. Qul, sema, bala, kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athun, mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezewa na mtakhabarishwa yale mlioyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo kwa Allah ni mepesi sana. Yaqulu Sheikh Fauzan, qawluhu man kadhaba bilba'thi kafar, mwenye kukadhibisha kufufuliwa amekufuru. Liannahu jahada ruknan min arkani liman, kwa sababu amekanusha, itakuwa amekanusha nguzo moja katika nguzo za imani. Pia waliannahu mukadhibun lillahi walirusulihi walikutubihi, pia ni mwenye kumkadhibisha Allah na mitume yake na vitabu vyake. Lianna Allah jalla wa ala akhbara anil ba'th, sababu Allah jalla wa ala alielezea kufufuliwa kwamba ipo. Warusula akhbarat anil ba'th, na mitume pia wameelezea kuhusu kufufuliwa. Walkutuba akhbarat anil ba'thi, na vitabu pia vya mbinguni vimeelezea sala hili la kufufuliwa. Faman ankarahu fahuwa kafir, mwenye kukanusha jambo hilo la kufufuliwa huyo ni kafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Za'ama alladhina kafaru, az-za'mu huwa al-kadhib, az-za'mu huwa al-kadhib. Allan yub'athu, walidai wakasema urongo kwamba hawatafufuliwa. Allah anaambia mtume wake, waambie na hapa kwa Mola wangu mtafufuliwa, kisha mtaelezewa yale mliokuwa mkiyafanya ulimwenguni. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, fadallat al-ayatu ala anna inkara al-ba'thi kufrun, aya hiyo imefahamisha kwamba kukanusha kufufuliwa ni ukafiri. Mtu anayekanusha kufufuliwa baada al-maut huyo ni kafir. Yaquluna laysa ba'da al-maut ba'thun, wanasema makafiri hakuna kufufuliwa baada ya kufa. Almushrikun wa abadatu al-asnam fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kanu yujadiluna bilba'th, washirikina na wenye kuabudu masanamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijadili kuhusu swala hili la ba'th, la kufufuliwa, wakisema aidha kunna idhaman nakhira, aidha kunna idhaman nakhira, hivi tukiwa mifupa yenye kuchakafuka yenye kuoza kweli tutafufuliwa? Qalu tilka idhan karratun khasira, wakasema hiyo basi ni rajaa ya khasara, ni kurudishwa kwenye kukhasirika. Waqalu man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, pia wakasema makafiri, nani atakayehuisha mifupa wakati imeshaoza?
Allah akawarudi akamwambia, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hiyo hii ni ndio mujadala wanaofanya hawa makafiri wakijadili hivyo kwamba vipi tutafufuliwa wakati watu wameshakufa, watu wamekuwa michanga, mifupa ishaoza, vipi tutafufuliwa? Wanatoa hoja hizo tata. Wa min mujadalatihim, na katika mijadala yao, aidukum ayaidukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun, hivi anakuahidini kwamba nyinyi mkifa na mkawa ni mchanga na mifupa, annakum mukhrajun, kwamba nyinyi mtatolewa tena makaburini. Haihata haihata lima tuadun, yawe mbali hayo mnayoahidiwa. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala yahki kalama haulai lkafara ila ghairi dhalik min maqalati lkuffar min alumami alsabiqa walmushrikin fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, na mengineo katika maneno ya makafiri katika umma zilizotangulia na washirikina waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faman kadhaba bilba'th fahuwa maa haulai lkafara, kwa anayekadhibisha kufufuliwa huyu yuko pamoja na makafiri hao wanaopinga ba'th. La yunkiru alba'tha illa kafir, hapingi kufufuliwa watu baada ya kufa isipokuwa kafiri. Walaqad amara Allahu jalla wa ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yuqsima bihi ala alba'th, Allah amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam aape kuapa kwa Allah juu ya kufufuliwa. Qala qul bala wa rabbi, alwau huna wau alqasam, qul bala wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, hadha qasam. Latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum. Kwa hiyo imeakidishwa kwa wau alqasam pia kwa lamu libtida, latub'athunna, au kadhalika hadhi lamu lilqasam, na hapa mtafufuliwa, kisha na hapa mtaelezewa yale mliokuwa mkiyafanya. Hadhihi alaya ihda alayati thalath allati amara Allahu nabiyahu fiha an yuqsima ala alba'th. Hii ni moja katika aya tatu ambazo Allah amemwamrisha mtume wake aape juu ya kufufuliwa watu baada ya kufa. Al-ayatu al-ula fi surati Yunus, wayastanbiunaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wama antum bimu'jizin. Hiyo qul i wa rabbi, naapa kwa Mola wangu, innahu lahaqqun, kufufuliwa ni haq, wama antum bimu'jizin. Athaniya fi surati Saba, وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Walisema waliokufuru, la ta'tina saa, kiyama hakitatujia. Waambie kwa nini? Qul bala, waambie kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, la ta'tiyannakum, kitakujieni kiyama. Alimul ghaib, yeye Allah ni mjuzi wa wenye kujificha. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi, halimshindi yeye Allah au hakimshindi Allah kitu ambacho kiko wizani wa dharra mbinguni wala ardhini, wala asgharu min dhalik, wala kitu kidogo zaidi kuliko hiyo dharra hakimshindi Allah, wala akbar, wala kikubwa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kiko katika kitabu kilicho wazi. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim.
Allah anawafufua watu, atawafufua watu ili awalipe wale walioamini na wakafanya amali njema. Hao ndio wenye maghfira na riziki nzuri. Fallahu amara nabiyahu an yuqsima bihi ala alba'thi wa ala qiyami saa. Allah amemwamrisha mtume wake aape kwa Allah juu ya kufufuliwa na kusimama. Al-ayatu thalitha, aya ya tatu, hiya allati maana fi surati at-Taghabun, ni hii tulionayo katika suratu at-Taghabun. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Aina alqasam huna? Qasamu ni ipi hapa? Ha? Iko wapi kiapo hapo? Wa rabbi, alwau wau alqasam, wa rabbi, kama ilivyotangulia katika suratu Saba na suratu Yunus. Wa rabbi, alwau wau alqasam. Hurufu alqasam thalatha, alwau walba watta. Ha? Wallahi, billahi, tallahi, hizi ni hurufu alqasam. Ha? Hizi ni hurufu alqasam, takunu naiba anil fi'l. Uqsimu au ahlifu. Sasa hizi hurufu zinakuwa ni naibu za hizi fi'li. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, falhikmatu min alba'thi hiya jazau alibadi ala a'malihim, hikma ya kufufuliwa watu ni kulipwa watu kwa amali zao walizofanya ulimwenguni. Falhikmatu min alba'th hiya jazau alibadi ala a'malihim, hikma ya kufufuliwa ni kulipwa watu kwa amali zao. Wa qawluhu ta'ala latunabbaunna ay latukhbaruna bi'amalihim watujazawna biha, mtaelezewa amali zenu na mtalipwa kulingana na amali zenu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Al-imanu birrusul, kuamini mitume. Al-imanu birrusul huwa ahadu arkani al-imani sita, kuamini mitume ni moja katika nguzo za imani sita. Qala sallallahu alaihi wasallam, al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. Nguzo sita za imani. Kwa hiyo kuamini mitume. Yaqulu Sheikh rahimahullah, wa arsala Allahu jamia ar-rusul mubashirina wa mundhirin, Allah amewatumiliza mitume wote hali ya kupeleka habari za furaha na hali ya kupeleka habari za hofu. Wadalilu qawluhu ta'ala rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Mitume amepelekwa hali ya kupeleka habari za furaha na hali ya kutahadharisha watu mambo ya shari, ili isipatikane kwa watu juu ya Allah hoja yoyote. Baada ya kupelekwa mitume, watu hawana hoja tena ya ujinga wao kwamba mimi nilikuwa sijui tauhidi, mimi nilikuwa sijui ushirikina, nafanya tu ushirikina, silikuwa sijui. Hakuna hoja tena. Baada ya kuletwa mitume hakuna hoja tena kwamba mtu ilikuwa hajui masala ya dini. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Falimanu birrusul, yaqulu Sheikh Al-Fawzan, falimanu birrusul huwa ahadu arkani al-iman, Kuamini mitume ni moja katika nguzo za iman. Fala budda min al-imani birrusuli jami'ihim min awwalihim ila akhirihim, lazima kuamini mitume wote kuanzia mwanzo wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Faman jahada rasulan wahidan minhum fahuwa kafirun biljami', mwenye kumkanusha mtume mmoja tu katika wao, huyo amekufuru wote, amewakanusha mitume wote. Anayemkanusha mmoja tu, anayemkataa mtume mmoja tu katika mitume wa Allah, huyo ndio amewakataa mitume wote. Kama qala ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Wale waliomkufuru Allah na mitume wake na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume yake, na wanasema tunaamini baadhi na tunawakufuru baadhi nyingine, na wanataka kufanya baina ya hilo njia, hao ndio makafiri wa haki, na tumewaandalia makafiri adhaban muhina, adhabu yenye kudhalilisha. Fala budda min al-imani bijamii rusul min awwalihim ila akhirihim, lazima kuwaamini mitume wote kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Man samma Allahu minhum fi kitabihi wa man lam yusammi, ambaye Allah amemtaja katika wao katika kitabu chake, pia na ambaye hakutaja, Allah hakumtaja, yote lazima kumwamini. Fa inna rusula kathirun, kwani mitume ni wengi. Walihadha jaa fi lhadith anna adadahum 100,024,000. Imekuja katika hadithi kwamba idadi yao ni 124,000 anbiya. Ar-rusulu min dhalik 315 jamman ghafira, rusul katika wao ni 315 jamman ghafira, kundi kubwa. Fahum rusulun kathirun minhum man samma Allahu fi kitabihi wa minhum man lam yusammi. Kwa hiyo hao ni mitume wengi, kuna katika wao ambao Allah amewataja kwa majina katika kitabu chake na kuna katika wao ambao Allah hakumtaja. Fayajibu alaina al-imanu bijami'ihim min awwalihim ila akhirihim, kwa ni lazima wajibu wetu ni kuwaamini wote kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, aliyetajwa na asiyetajwa katika mitume. Wa awwaluhum Nuhun alayhi salam, wa mwanzo wao ni Nuh. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والدليل على أن أولهم نوح عليه السلام قوله تعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده, sisi tumekufunulia wewe kama tulivyomfunulia Nuh na mitume wengine baada yake. Kwa hii ni dalili kwamba wa kwanza ni Nuh. الدليل على أن أولهم نوح قوله تعالى إنا أوحينا إليك، هذا خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. Sisi tumekupa wahi wewe, Allah anamwambia mtume wake, kama auhaina ila nuhin wanabiyina min ba'dihi wa auhaina ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. ذكر الله جملة من أسمائهم في هذه الآية.
Allah ametaja jumla katika majina yao mitume katika aya hii, kama dhakara jumlatan min asmaihim fi ayati al-an'am wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Fa awwaluhum Nuh alayhi salatu wassalam, wa mwanzo wao ni Nuh alayhi salatu wassalam, bidalili qawlihi ta'ala wan nabiyina min ba'dihi ba'athahu Allahu ila qaumihi lamma ghalaw fi salihin. Allah alimpeleka Nabii Nuh kwa jamaa zake walipopetuka mpaka kwa wale watu wema. Baada an kana an-nasu ala dini at-tauhid mundu Adam alayhi salam ila 10 qurunin wa hum ala at-tauhid, baada ya watu kuwa katika dini moja ya tauhid tangu Adam alayhi salam mpaka karne 10 wako katika tauhid. Falamma jaa qaumu Nuh kana fihim rijalun salihun, walipokuja qaumu Nuh wakawa kuna katika wao watu wema. Falamma mata haulai salihun, walipokufa hao watu wema, hazinu huznan shadida, wakahuzunika huzni kubwa wale qaumu Nuh. Fantahaza shaitanu hadhihi alfursa, shaitani akachukua nafasi hii. Waqala lahum, na kuwaambia, sawiru suwara haulai salihin, fanyeni picha za hao watu wema waliokufa. Wansibuha ala majalisikum, na ziwekeni juu ya hivi vikao vyenu, majlisi zenu, maskani zenu, wekeni hizi picha zao. Min ajli idha raaitum hadhihi suwar tatadhakkaruna ahwalahum, kwa ajili mkiziona picha hizi nyinyi mtakumbuka hali zao. Watanshituna ala alibada, mtapata uchangamfu wa kufanya ibada. Faqamu wasawaru suwara haulai almauta, wakafanya sura picha za hawa waliokufa. Wanasabuha ala almajalis, wakaziweka juu ya majalis zao. Falam tu'bad fi awwal al-amri, hazikuabudiwa pale mara ya kwanza tu hazikuabudiwa. Liwujudi alulama, kwa sababu ya kuwepo maulama. Alladhina yubayinuna linnasi tauhid, maulama wanaowabainishia watu tauhid. Wayunkiruna shirka, wanakataza ushirikina. Falamma mata alulama, walipokufa maulama, wadhahaba aljilu alawwal, likaondoka lile jili la kwanza. Jaa jilun mutaakhirun, wakaja watu wengine waliochelewa. Waqad mata alulama, wakati tayari maulama wameshakufa. Jaa ash-shaytanu ilayhim faqala lahum, sheitani akawajilia na kuwaambia, inna abaakum ma nasabu hadhihi suwar illa liyabuduha, wazee wenu hawakuweka picha hizi isipokuwa ni kwa ajili waziabudu. Wabiha kanu yusqauna almatar, na kwa sababu ya picha hizi walikuwa wakiletewa mvua. Fazayyana lahum ibadataha, sheitani akawapambia kuabudu picha hizo. Faabaduha min dunillah, wakaziabudu picha hizo badali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min thamma hadatha shirku fil ardi, hapo ndipo ukazuka ushirikina katika ardhi, ndio mwanzo wa ushirikina hapo. Fabaatha Allahu nabiyahu Nuhan alayhi salatu wassalam yad'uuhum ila Allahi azza wa jalla wa yarudduhum ila at-tauhid alladhi huwa dinu abihim Adam alayhi salam. Kwa Allah ndipo alipomtuma mtume wake Nuh alayhi salam akiwalingania jamaa zake kwa Allah azza wa jalla na akiwarudisha kwenye tauhidi ambayo ndiyo dini ya baba yao Adam alayhi salam. Lakinnahum anadu wastakbaru, lakini walifanya inadi jamaa zake Nuh, wakafanya kibri. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra, wakaambiana hivyo, Msiwaache hao waungu wenu, wala msimuache Wad wala Suwa wala Yaghutha na Yauqa na Nasra. Haya ndiyo majina ya hao masanamu yao waliokuwa wakiabudu. Kwa Nabii Nuh akawalingania jamaa zake, lakini wengi katika wao hawakuamini. Wama amana maahu illa qalil. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan naharan falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Qaumu Nuh. Qala Ibn Abbas, hadhihi asma'u rijalin salihin, haya ni majina ya watu wema. Haya yaliyotajwa ni majina ya watu wema. Sawaru suwarahum wanasabuha ala majalisihim faala bihim al-amru ila an abaduha min dunillah, waliweka picha zao katika majalisi zao, jambo likapelekea kwenye kuabudiwa badali ya Allah. Na hii pia ndiyo sababu ya kuharamishwa picha, ni moja katika sababu ya kuharamishwa hizi picha. Picha hizi, moja katika sababu za kuharamishwa ni hii kwamba picha ni sababu ya kuadhimishwa yule musawwar, yule aliyepigwa picha ni sababu ya kuadhimishwa, pia ni sababu ya kuja kuabudiwa yule aliyepigwa picha. Mtu anapopiga picha ya mzazi wake akamweka katika kioo, fremu nzuri na kioo, akaibandika ukutani kwake, ukutani pale sitting room au chumbani, halafu anaambia watoto wake au wafanyikazi, angalieni kila siku mtafuta hapa ile picha vumbi, mtaifuta futa ile tena, ole wenu mkiiangusha ile. Ukiangusha kile kioo kivunjika, ujue umekwenda na maji, huna kazi. Hii maana yake nini? Maana yake wamuadhimisha yule. Hii ni taadhimu moja kwa moja. Kwa ni moja ya tahrimu suwar, moja katika sababu za kuharamishwa picha ni hii. Wafalamma jaa Nuhun alayhi salatu wassalam wanahahum an ibadatiha, akawakataza jamaa zake kuabudu hayo masanamu na picha. Wa amarahum biibadatillah, akawaamrisha kumwabudu Allah. Qalu la tadharunna alihatakum, wakasema msiwaache waungu wenu. La tuti'u Nuha, msimtii Nuh. Wastamaru ala kufrihim wa tughyanihim wa inadihim, wakaendelea juu ya ukafiri wao na dhulma yao na inadi yao, upotevu wao na inadi yao. Hadha awwalu shirkin hadatha fil ardi wa sababuhu suwar, huu ndio ushirikina wa kwanza uliozuka katika ardhi na sababu yake ni hizo picha. Walidhalika qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna ashadda an-nasi adhaban 'inda Allahi yawma al-qiyamah al-musawwirun, hakika watu watakaokuwa na adhabu kali kwa Allah siku ya Kiyama ni hao wenye kupiga picha. Waqala sallallahu alaihi wasallam inna alladhina yasnauna hadhihi suwar yu'adhabuna yawma alqiyama, hao wanaofanya picha hizi wataadhibiwa siku ya Kiyama. Yuqalu lahum, wataambiwa ahyu ma khalaqtum, vihuisheni hivi vilivyoviumba. Ahyu ma khalaqtum yu'maruna binafkhi ar-ruh fi hadhihi suwar min babi at-ta'jizi wat-ta'dhibi lahum waliyadhu billah, wataamrishwa kutia roho picha hizi walizopiga. Hii ni katika mlango wa ta'jiz, kwamba hawataweza, na ni watadhib, na kuadhibiwa, waliyadhu billah. Lianna at-taswira wasilatun min wasaili shirki kama hasala liqaumi Nuh, Sababu picha ni moja katika nyenzo za ushirikina na sababu za ushirikina kama ilivyopatikana kwa hawa kaumu Nuh. Idhan fa awwalu rusuli Nuhun alayhi salam, mtume wa kwanza ni Nuh alayhi salam. Wa amma khatamu rusuli wa akhiruhum fahuwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. وقال صلى الله عليه وسلم وأنا خاتم النبيين la nabiyya ba'di, mimi ni mwisho wa mitume, hakuna mtume mwingine baada yangu. Fabihi sallallahu alayhi wasallam khutimatir risalatu samawiyya fala yub'athu ba'dahu nabiyyun ila an taquma as-saa. Kwa hiyo mitume imeishilizwa, mitume ya mbinguni imeishilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatapelekwa baada yake mtume yoyote mpaka kisimame kiyama. Walakinna shari'atahu baqiyatun ila an taquma as-saa, lakini sheria yake itabakia mpaka kiyama kisimame. Wa dinahu baqin ila an taquma as-saa kama sabaq, na dini yake pia itabakia mpaka kitakaposimama kiyama kama ilivyotangulia. Faman idda'a an-nubuwata ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir, atakayedai utume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo ni kafiri. Waman saddaqahu fahuwa kafirun billah, na mwenye kumsadiki huyo pia ni mwenye kumkufuru Allah, liannahu la nabiyya ba'dahu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imetokea Tanzania, nasikia mwaka huu mmoja kudai utume, mmoja kadai utume, kusikia itwa nani sijui, Ilyas nani sijui, Dajjal mmoja kadhab, Yuko mpaka sasa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, waqad idda'a an-nubuwata ba'dahu khalqun kathir, walidai utume baada yake, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wengi walidai utume. Wafadhahahumullah, Allah akawafedhehesha. Wa adhhara kadhibahum, na akadhihirisha urongo wao. Wa min akhirihim fima na'lamu Al-Qadiyani, Ghulam Ahmad Al-Qadiyani Al-Hindi. Sheikh Al-Fawzan yaqul wa min akhirihim, hapa katika kitabu hiki, lakini bado warongo waendelea. Sudani pia kuna mrongo mwingine Sudani, si Sudani hii ya kusini nadhani kuna mrongo mmoja pia akajitokeza adai utume. Wa min akhirihim fima na'lamu Al-Qadiyani, Ghulam Ahmad Al-Qadiyani Al-Hindi alladhi kana fil awwal yad'i al-ilma wal-ibada, ambaye mwanzo ilikuwa akidai ilmu na ibada. Thumma daa annahu Isa ibn Maryam, kisha akadai kwamba yeye ni Isa ibn Maryam. Thumma daa an-nubuwa, kisha akadai utume. Walana lahu atba'un yusammauna bilqadiyaniya, ana wafuasi wanaitwa alqadiyaniya. Waqad kaffarahum almuslimun, Waislamu wamewakufurisha hao. Wanabadhuhum wa'tabaruhum firqatan kafira kharijatan anil islam, wamewazingatia kwamba ni kikundi cha kikafiri kilichotoka katika Uislamu. Wa hum munabadhun wa mutaradun, na wao ni wenye kufukuzwa, ni wenye kutolewa. Walillahi alhamdu min biladi lislam, wanafukuzwa katika miji ya Waislamu. Walahum nashatun, na wana nashat, lakin nashatuhum yabuu bilfashal, nashati yao Inakwenda kwenye kushindwa, inashindwa, hawana hata hawajulikani sasa hivi ya makadiani. Alhasil annahu la nabiyya ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man idda'a an-nubuwa fahuwa kadhab, na anayedai utume huyo ni kadhab. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-saa hatta yub'atha dajjalun kadhabun qariban min 30 kulluhum yaz'umu annahu rasulullah. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hakitasimama kiyama mpaka waletwe warongo karibu ya 30, kila mmoja katika wao anadai kwamba ni mtume wa Allah. Almutanabbiun. Thumma qala ash-Sheikh rahimahullah, wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayhim rasulan min Nuhin ila Muhammadin ya'muruhum bi'ibadati Allahi wahdahu wa yanhahum an ibadati at-taghut. Kila umma Allah subhanahu wa ta'ala amewapelekea mtume kuanzia Nuh mpaka Muhammad, anawaamrisha kumwabudu Allah peke yake na anawakataza kuabudu taghut. Wadalilu qawluhu ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. والشيخ الفوزان يقول المتنبئون كثيرون, hao wenye kudai utume ni wengi. Walakinna Allaha yafdahu amrahum, lakini Allah anafedhehesha mambo yao. Wayakshifu sitrahum, na anafunua stara lao. Wayubayinu khizyahum linnas, anaweka wazi fedheha yao kwa watu. Ni watu waganga njaa wanadhani, hawa ni watu waganga njaa ndio wanaodai utume. Mtu kuzungumza pia hajui, hata kusoma Qur'ani yule wa Tanzania hajui kusoma Qur'ani, maneno pia hajui kuzungumza vizuri. Kwa ni jitu jiganga njaa, labda limetafuta kazi alipati, maisha magumu, likaamua kusema vile. Waman saddaqahum fahuwa kafir, mwenye kuwasadiki hao huyo ni kafiri. Liannahu mukadhibun lillah wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye anamkadhibisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wali ijma'i almuslimin, na pia anakadhibisha itifaki ya Waislamu ala khatmi nubuwati bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuishilizwa utume kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayhim rasula, ay kullu ummatin minan nas yab'athu Allahu ilayha rasula, kila umma katika watu Allah anaupelekea mtume, liyuqima alhujjata alayhim, ili awasimamishie hoja. Lialla yaqulu, wasije wakasema ma jaana min bashirin wala nadhir, hakutujia mwenye kutuletea habari za furaha wala mwenye kutuhofisha. Waliqaulihi ta'ala wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee mtume. Fakullu ummatin min al-umami as-sabiqa yab'athu Allahu ilayha rasula, kila umma katika umma zilizopita Allah anaupelekea mtume, kama qala ta'ala wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kwa hiyo kila umma mtume, Allah subhanahu wa ta'ala ameupelekea mtume ili awasimamishie hoja, wasiwe na hoja kwamba hatukuletewa mtume, hatukujua, hatu hivi. Lakin yajibu an na'rifa ma hiya da'watu rusul.
Sheikh Fauzan, lakini lazima tujue ni ipi da'wa ya hawa mitume. Da'watu rusuli kullihim min awwalihim ila akhirihim hiya da'watun ila tauhid. Da'wa ya mitume wote kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao ni da'wa ya tauhid, wanalingania tauhid. Liqaulihi ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, tulipeleka katika kila umma rasul kwamba Allah, mpwekesheni Allah na jiepusheni na taghut. Fa kullu ma ubida min duni Allah, kila tuabudiwa badali ya Allah ni taghut, kama yati fi anwa'i tawaghit anna min anwa'ihim ma ubida min duni llahi wa huwa radhin bidhalik, kama sayati, kama itakavyokuja katika sampuli za tawaghit kwamba katika sampuli zao ni kinachoabudiwa badali ya Allah na huku kikoradhi na huku kuabudiwa badali ya Allah, hicho pia ni taghut kama itakavyokuja. Famana qawlihi ta'ala wajtanibu at-taghut ay ijtanibu ibadata al-awthan wal-asnam wal-qubur wal-adriha, hadhihi hiya at-tawaghit. Jiepusheni kuabudu authan wal asnam, masanamu na makaburi, na adriha, makaburi yale yanayotukuzwa, yote hii ni tawaghit. Fadallat al-ayatu al-karima ala anna da'wata ar-rusuli kullaha tatarakkazu ala at-tauhid min awwalihim ila akhirihim. Aya hii tukufu inafahamisha kwamba da'wa ya mitume yote, da'wa yote tatarakazu ala tauhid, ilikuwa ikitilia umuhimu juu ya tauhid kuanzia wa mwanzo wao mpaka mwisho wao, kama qala subhanahu wa ta'ala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, hatukumpeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nipwekesheni. Wa qawluhu ta'ala yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Fada'watu rusuli kullihim ila at-tauhid, kwa hiyo da'wa ya mitume wote wanalingania kwenye tauhid wa ifradi llahi jalla wa ala bil ibada, na kumpwekesha Allah jalla fi ulahu kwa kuabudiwa, wanahi ani shirki, na kukataza ushirikina. Hadhihi hiya da'watu rusul, hii ndiyo da'wa ya mitume. Thumma ba'da at-tauhid ta'ti ash-shara'i'u min al-halal wal-haram, kisha baada ya tauhid ndio zinakuja sheria sasa, halali haramu. Wa tafasilu ash-shara'i' takhtalifu biikhtilafi al-umami wa hajati al-umam, na upambanuzi wa kisheria unakhtalifiana, unapishana kwa kupishana umma na mahitaji ya ule umma. Tafasilu sharai takhtalifu biikhtilafi al-umam wa hajati al-umam, wa yansakhu Allahu minha ma yasha, Allah anafuta analolitaka katika hukumu hizo za kisheria. Thumma nusikhat kulluha bishari'ati al-islam, kisha sheria zote zikafutwa na sheria hii ya Uislamu. Alhalal walharam walahkam walibadat walawamir wannawahi. Amma alaslu wa huwa at-tauhid fahadha la ikhtilafa fihi wala naskha. Sheria zimekhtalifiana za mitume na umma, sheria, lakini tauhid ni hii hii tauhid, dini ni hii hii ya tauhid waliokuwa nayo, Lakini sheria zao zimekhtalifiana. Amma al-aslu wa huwa at-tauhid fala ikhtilaf, fahadha la ikhtilafa fihi wala naskha. Asli msingi ni tauhid. Mitume wote walikuwa wakilingania tauhid na kukataza ushirikina. Hili halina ikhtilafu wala halina naskhi, kufutwa. Hadha dinun wahid, dinu rusuli kullihim, dini ya mitume wote, min awwalihim ila akhirihim, dinun wahid, ni dini moja. Kama qala taala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja tumemjaalia katika nyinyi sheria yake na manhaji yake. Sheria, lakini dini, asli ya dini ni moja, tauhid. Wa dinu tauhid huwa ibadatu llahi bima sharaa fi kulli waqtin bihasabihi. Dini ya tauhid ni kumwabudu Allah kwa vile alivyoweka katika kila wakati kwa kulingana na wakati wake. Faidha nasakha hadha ash-shar'u au faidha nusikha hadha ash-shar'u untuqila ila an-nasikh, ikinasikhiwa sheria hii inafuatwa ile nasikhi iliyofuta. Faman asarra wa baqiya ala al-mansukh wa taraka an-nasikha fa innahu yakunu kafiran billahi azza wa jalla, mwenye kuendelea akabakia katika ile iliyofutwa akawacha iliyofuta, huyu anakuwa ni kafiri, amemkufuru Allah azza wa jalla. Lianna ad-din al-mansukha la yakunu dinan ba'da naskhihi, dini iliyofutwa haiwi ni dini baada ya kufutwa. Wa innama huwa dinun qabla an yunsakha, hiyo ni dini kabla ya kufutwa, ikishafutwa si dini tena. Faidha nusikha fala yakunu dina, ikishafutwa hai ni dini tena. Wa yakunu dinu huwa nasikh, inakuwa dini ni ile iliyofuta ile iliyopita. Falihadha nasakhat shari'atu lislami ma qablaha min ash-shara'i, kwa hiyo sheria ya Uislamu imefuta ile sheria au zile sheria zilizokuwa kabla yake, zimefuta sheria zote zilizokuwa kabla ya Uislamu. Falihadha nasakhat shari'atu lislami ma qablaha min ash-shara'i, kwa hiyo sheria ya Uislamu imefuta sheria zote zilizokuwa kabla yake. Faman baqiya ala al-yahudiyya au an-nasraniyya ba'da bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir, mwenye kubakia katika dini ya Uyahudi au ya Ukristo baada ya kupelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ni kafiri aliyebakia huko. Limadha? Liannahu ya'malu bidinin mansukhin intaha waqtuhu, sababu huyo itakuwa anatekeleza dini iliyofutwa, wakati wake umemalizika. Sawa? Wakati umemalizika baada ya kuletwa Mtume Muhammad sallam, sheria zote za mitume wote iliyopita zimefutwa, dini zote zimefutwa, hii ndiyo dini ya mwisho. Kwa hiyo aliyebakia katika dini zilizofutwa huyu ni kafiri. Wazi hadha? Wallahu a'lam.